Kuzungumzia swala hili, naamini kwamba Profesa Kimani, huyu Daktari Gakuru ambaye alikuwa ni gavana wa kaunti ya Nyeri, ni mtu ambaye ulimfahamu, manake ni msomi kama wewe, pengine useme mawili matatu kumhusu kabla ya kuzama katika mjadala wa siku.
Nilimfahamu sababu natoka upande za Nyeri, kwetu ni Othaya, na kwa hiyo nilikuwa naelewa mbinu zile alikuwa nazo. Tulikuwa na matumaini makubwa, lakini Mungu alikuwa na lake. Kwa hiyo twamtakia mema yote na familia yake.
Naam, asante sana. Hakika ni pigo. Sijui kama James ana jambo la kusema kuhusiana na hayo pia.
Kama kiongozi akiwa ameaga, kuna pigo kubwa katika kaunti hiyo na kwa Kenya nzima. Kwa hivyo tungesema watu wa Nyeri wavumilie, wamuombe Mungu, na hata sisi wa Kenya tushirikiane pamoja kumuomba Mungu, sababu hilo ni pigo kubwa, sababu tumetoka uchaguzi tena ile kaunti itarudi tena kwa uchaguzi mwingine, ama itakuwa na misukasuko sababu yule aliyekuwa ameondoka.
Naam, asante sana, na hakika tutakuwa tukiendelea kufuatilia shughuli ambazo zinaendelea katika maeneo tofauti kuhusiana na hayo. Wanahabari wetu wanafuatilia katika hifadhi ya maiti ya Lee katika eneo la Nyeri, na vilevile maandalizi yatakapokuwa yakianza kuendeshwa kuhusiana na masuala ya mazishi. Yote hayo tutakuwa tukiyafuatilia ili kuweza kuiangazia katika taarifa hizi za NTV Sasa na hata hapo baadaye. Na kama nilivyosema, na pengine nianze nawe James, manake wewe ni mkulima. Umesikia mwenzangu Lois akizungumza na wakulima kule Uasin Gishu akizungumzia masuala ya mazao ambayo wanatarajia, mavuno ambayo wanatarajia kupata. Unasema kwamba wanatarajia mavuno yatapungua kutokana na hali kwamba kuna mvua nyingi ambayo inanyesha wakati huu ambao ni wa kuvuna. Kwa hivyo utafanya kwamba hata ile bei ipate kwenda juu. Sijui kwa mtazamo wako unahisi vipi katika upande wa Kiambu, hali iko vipi katika mavuno ambayo mnatarajia?
Upande wa Kiambu sisi wakati huu hatutarajii mavuno, sababu kuliingia kiangazi, na wakati kuliingia kiangazi zile mbegu tulikuwa tumetumia tukapanda zilikauka, zingine zikavamiwa na hizi armyworm. Kwa hivyo mashamba ikawa haina kitu chochote. Kwa hivyo sasa msimu huu ndio tumepanda na chakula ni changa sana, kwa hivyo hata hasijafika futi moja. Kule katika sehemu ambao nimetoka ya Deia, wakulima bado hata hawaelewi watapanda mbegu gani, sababu mvua ikinyesha mara inanyesha inakatika, kuna kauka. Katika ule msimu tena unakuta hakuna kitu kimetoka kwa shamba. Kwa hivyo sio ukulima tu wa chakula, hata ukulima wa ng'ombe na kuku umetutatiza kabisa, sababu bei ya chakula imepanda, sadil mill na nini, na ukiangalia kulingana na sasa vile wakulima wako hali mbaya sana. Hali ya mazao imeenda chini, hali ya ufugaji imeenda chini, ikiwa ni bei ya chakula cha ng'ombe na kuku imeinuka, lakini malipo katika hali ya maziwa, hali ya kuuza mayai unakuta imeenda chini kabisa.
Pengine nikukatize kidogo, nini ambacho unahisi kwamba kimesababisha zile bei za vyakula vya ng'ombe, vyakula vya kuku kwenda juu?
Jambo la kwanza, kumekuwa na ukame, sababu sasa hasa kama mimi wakati naenda kutafuta majani na yaendea kutoka Limuru naenda mpaka Kisii. Kwa hivyo nikiwa ninatoa pesa za kununua majani kutoka Limuru mpaka Kisii, ni kumaanisha ya kwamba kaunti yetu hii ya Kiambu zile rasilimali zingetumika hazikutumika huko. Tena kumekuwa na economy imeenda chini sana sababu ya hizi heka heka za siasa na uchaguzi. Kwa hivyo wakulima wako chini kabisa, wako flat.
Naam, hakika utakuwa ukitupasha mengi kwa kina. Unazungumzia mbegu na tatizo la kwamba hamjui pengine wakati mwingine mtumie mbegu gani, na najua kwamba Profesa Paul Kimani ni mtaalamu wa masuala haya ya mbegu, haswa akijihusisha na masuala mengine ya kilimo ambayo anajihusisha nayo. Paul, sijui kwa mtazamo wako unahisi kwamba tunatarajia hali aina gani? Maanake tayari washaanza kulalamika wakati wa mavuno kwamba tunatarajia mavuno yatapungua na tunatarajia bei ya bidhaa zetu itaenda juu.
Ni kweli tulikuwa na ukame kuanzia msimu uliopita wa 2016, kuanzia Oktoba mpaka Disemba, na tena hata mvua ya long rains kuanzia mwezi wa March and ya June haikuwa nzuri. Kwa hiyo tuko na shida, lakini mambo yamebadilika. Mimi hupanda mbegu kila mahali na inaonekana msimu huu tutakuwa na bahati, na mvua imekuwa sawa sawa, imeanza vizuri. Lakini jambo la muhimu ni hili, Sio vile mambo iko. Ukiniuliza, ulisema hapo kama tuliposikia, kuna wale walisema kuna siku ya food security, watu kujitosheleza. Na swali kubwa ni kwamba Wakenya wanajiuliza nini baya, kila mwaka tunakubwa na njaa, kila mwaka tunatumia mabilioni, kuna heka heka mbalimbali sababu ya njaa. Hasa kiini chake ni nini? Ni kweli hali ya anga ni moja, tumesikia habari ya climate change, lakini kwangu nafikiri kuna shida ingine hata kubwa zaidi. Miaka mingi kumefanyiwa utafiti na kumetokea mbinu mpya na teknolojia ambao zinaweza kusuluhisha shida zetu kama ni uzalishaji.
Pengine Profesa, kabla hujazungumzia teknolojia, manake pia ndio kauli mbiu ambayo ni ya mwaka huu ya kuadhimisha siku hii, na ningependa pia uizungumzie kwa kina.
Okay.
Umesema ukame ni mojawapo ya masuala ambayo yanaleta uwepo wa njaa hapa nchini. Pengine hali ya siasa ambayo imekuwa nchini kwa muda sasa, unaweza kusema imeathiri vipi ile hali ya kuwa na chakula cha kutosha huko nchini?
Hiyo ni kweli kama mwenzangu alisema, sisi wa Kenya tuko na shida kubwa. Tutatumia nguvu zetu na wakati mwingi na siasa. Kila tuko na kichwa moja, kila mtu mmoja. Kwa hiyo hiyo kichwa haiwezi kutumika kujenga na kubomoa vile vile. Ni wewe lazima uchague moja ama ile nyingine. Na kama vile ningeomba viongozi, hii siasa kama umeona uchumi imezorota, ukisikia wengine walikuwa wanaingia Mombasa, cruise ship, wanarudi, hii sio hali mzuri. Kwa hiyo tukiona sisi wenyewe that kuko na amani, watu wanashirikiana, na hiyo haiwezi, taifa letu litaendelea. Lakini tukiendelea kuzozana vile tunayafanya, basi hali yetu itakuwa hata ngumu zaidi. Na hiyo si ati ni kusema tu. Tumeangalia vile mambo inatokea katika nchi zingine, angalia South Sudan, angalia Syria, angalia kwingine. Hiyo ndio njia kweli tunataka kwenda. Ukiingia Sudan ilikuwa imeanza vizuri, lakini sasa hivi hata chakula. Na mimi nimeshaweza kwenda South Sudan. Wako na ardhi nzuri yenye rutuba, mvua ni tele, lakini sasa wanategemea mafisa.
Kwa hivyo ni vizuri tutahadhari kabla ya hatari.
Yes.
Naam, sasa tukizungumzia swala hili la teknolojia, nikitazama ile kauli mbiu ama ile moto ambayo ilikuwa inatumika na ulimwengu Oktoba 16, wakati ambapo ulimwengu ulikuwa unaadhimisha siku hii ya utoshelezaji wa chakula kimataifa, ni kwamba walikuwa wanasema kwamba ama kauli mbiu ilikuwa ni kwamba kubadilisha mfumo wa watu kuhama, wawe wanahama kutoka mijini sasa kwenda mashambani, wakisema kwamba tukiimarisha kilimo katika maeneo ya mashambani, watu wataacha kuhama kutoka mashambani kwenda mijini. Kauli mbiu yetu hapo kesho itakuwa ni kutumia teknolojia ili kuimarisha kilimo. Kuna umuhimu gani katika haya masuala ya teknolojia?
Iko na muhimu sana sababu kama mwito wa serikali na katika taifa letu tunataka kutoka ile kilimo tunaita subsistence, yani unapanda chakula angalau ukule tu, hakuna mambo ingine, na kuwapa rafiki zako. Twende upande wa kilimo biashara. Kwa hiyo kilimo itakuwa biashara kama ile nyingine yoyote ile, na kama kitu ambayo huwezi kuitoa kwa njia inayofaa kibiashara, basi achana na hiyo. Na ndio tunasema tukifanya hivyo, hata wale vijana wako katika kila sehemu na pembe za nchi wataona hata maisha itainuka. Kwa mfano, unajua kama hawa vijana wanakuza nyanya upande wa Kirinyaga, hawa hawana sababu ya kuja hapa taabika Nairobi, sababu pesa iko. Hawa ndio wananunulia ma pick up nini, kila siku wanaleta mboga nini na wakulima hawa hawatakuja hapa. Lakini yule ambao hana kazi la kufanya, yule ambao anategemea ile kilimo ya subsistence, huwa ako na shida kubwa, anategemea mwenzake aliye town, na hiyo ndio shida kubwa. Kwa hiyo lazima tubadilishe fikira zetu, tuone kilimo ni biashara na tunaifanya. Kama jambo la pili, na hii ndio sasa mimi nafikiri ndio la muhimu zaidi, kuko mbinu mpya, kuko na teknolojia ambao twazijua vizuri kabisa, lakini hizi hasifikii wakulima kamwe. Kwa hiyo mkulima isipokuwa anasema muhimu mwaka wa tuseme 2017, ile mbegu anakuza ni ya 1980. Ile ni kusema ukiangalia kwa mfano tuseme upande wa mahindi, Ile mahindi wakulima wanakuza ni kama hybrid 614. Hiyo ni mbegu ya miaka ya 1980s. Lakini kuna mbegu mpya ambao zinazaa vizuri zaidi. Lakini hizi hazifikii wakulima. Jambo la kwanza, si ati wakulima hawataki, hawajui ziko. Sisi ndio wachache tunajua ziko, lakini hii habari haijawafikia. Na kwa mfano tukilinganisha utoaji wa mahindi, na ndio nasema ni teknolojia ndio shida yetu. Ukiangalia Marekani sasa, Marekani wanakuza mahindi mingi kabisa, na mimi hata nifunzio hapo kule kunaitwa Corn Belt. Sasa utoaji wa mahindi umefikia tani 10 national average kwa hectare, na ya Kenya sisi tuko below 2 tons. Na sababu ya hiyo kutokea, wanatumia mbolea kama sisi, lakini ukiangalia aina ile ya mahindi wanatumia ni ile ya hali ya juu, na sisi tunatumia ile ya chini. Hiyo naweza kueleza kidogo.
Naam, na tutapenda sana utupe hiyo tofauti, utatuelezea, nitakupa fursa ufanye hivyo. Pengine tu katika ile hiyo, James, wewe ni mkulima na unasikia profesa akizungumzia masuala ya mbegu za kisasa ambazo zinatumika. Sijui kama mkulima iwapo unakubaliana na kauli yake kwamba baadhi ya wakulima hawajui kuhusu hizi mbegu za kisasa ambazo pengine zina mazao zaidi. Wewe unapokuwa ukiamua ni mbegu gani unatumia katika upanzi wako, unashughulikia masuala gani?
Unajua wakulima hawaelewi mbegu. Hiyo ni kweli profesa anasema. Lakini shida ya wakulima kukosa kuelewa mbegu, kumekuwa na hawa ambao wanauza hizi mbegu wametokea wengi sana. Hiyo ni jambo moja ambalo mtu anaenda anakongoa mahindi, anaweka dawa, anaweka kwa duka na amepewa barua ya kuuza mbegu. Kwa hivyo wewe unaenda ile mahindi imetoka kwa shamba, unasema unataka mbegu aina fulani, unauziwa ile mahindi ulifuna. Kwa hivyo ukiweka kwa shamba, hiyo mahindi haitasaidia ng'ombe na haitakusaidia wewe mwenyewe. Sababu mimi nimesema mimi ni mkulima mara mbili. Mimi nilianzia tangu nianze kulima ng'ombe, sasa niko na miaka 17 nikiwa na ng'ombe, nikifuka ng'ombe.
Ukifuga ng'ombe yani. Naam.
Na nimeona challenges mingi. Ninanunua mbegu nikitarajia nitafuna mafuno ya chakula cha watoto ama chakula cha kuweza kusaidia familia na majani niweke ya ng'ombe. Unaenda unakuta umefuna majani mingi kuliko chakula.
Zile mbegu ni kama imehadaiwa.
Zile mbegu tayari umehadaiwa.
Profesa atakuwa akitueleza namna ya kujua mbegu nzuri, lakini kabla hapo pia alizungumzia swala la teknolojia. Wewe kama mkulima, masuala ya teknolojia na kuambatisha teknolojia na masuala yako ya kilimo na ufugaji imekufaa vipi ama umeitumiaje
Teknolojia imekuwa mzuri sana. Sababu sasa hivi ukienda kununua chakula hizi za ng'ombe unajikuta umechanganywa. Lakini wewe mwenyewe ukiwa tayari umeingia katika teknolojia, unatafuta tu mashini moja, unanunua hiyo mashini, unajiundia chakula za ng'ombe. Kwa hivyo sababu ukienda kununua Dairy Meal utapata Dairy Meal iko juu sana, ni 50 kg na unanunua 1700. Kama unakamua ng'ombe nne unatumia 32 kg. Kwa hivyo ile 50 kwa siku moja.
kwa siku moja? Naam.
Kwa hivyo ile 50 kg unakamua siku moja na nusu na ni 1700. Ukiingia upande wa malipo ya maziwa unakuta siku mbili ndio inatosha kununua chakula ya ng'ombe. Kwa hivyo zile ng'ombe hazijapata chumvi, hazijapata majani. Kwa hivyo teknolojia ni mzuri. Wakulima wakiingia kwa teknolojia ni mzuri sana,
Unaposema ukinunua mashine yako unajitengenezea chakula chako, unamaanishaje?
sababu utakuwa tayari umeingia katika teknolojia, umefundishwa. Ukinunua mahindi, ukinunua ngano, ukinunua sunflower, umefundishwa vile utachanganya mpaka iingie chakula ya high yield. Kwa hivyo hautakuwa na haja ya kwenda kununua chakula.
Kwa hivyo itakuwa ni nafuu zaidi ya kununua.
Itakuwa ya. Na tena ile ng'ombe yako utakuwa umeifuga kulingana na vile ile standard unataka. Sababu sasa hiyo itakuwa kilimo biashara. Lakini sasa hii ukiingia kule mashinani unakuta mkulima ananunua Dairy Meal, nusu ya Dairy Meal ni sawdust ya bao imechanganywa. Ile ng'ombe ikikula sawdust ya bao, ikiwa ilikuwa inatoa kilo 10, sasa inatoa kilo 2. Huyo mkulima ako wapi? Anauza ng'ombe yake hasara, ng'ombe imekula chakula cha mtoto, imeingia mfuko, watoto wameshindwa kusoma. Sababu wakulima wengi wakiingia kwa kilimo, hiyo ni kazi wamejiandika. Inasomesha familia, inalisha familia, kila kitu ni hapo.
Naam, asante. Asante sana Profesa. Tukimsikiza James akizungumza kwa hadhi ya mkulima ni kwamba anaeleza kwamba kuna masuala ya kuhadaiwa sana katika kununua chakula cha mifugo anaofuga na vile vile kununua mbegu. Na nitakuwa nikikupa fursa kutuelezea zaidi kuhusiana na zile mbegu, lakini kwa kifupi tu, kuna njia yoyote ya kuweza kujua kwamba hii mbegu ni halali, hii ni gushi? Kuna mbinu yote wakulima wanaweza kuwa kutumia kwa rahisi kujua?
Ndio, iko na ilianzishwa mwezi uliopita, mwezi wa 10. Ni kweli vile Bwana Njenga anasema, kuna watu ambao walaghai wanachukua mbegu na kuchanganya na mandawa zinakuwa kama zile certified seed. So ile agent ya serikali KEPHIS wanashughulika na hii mambo. Sasa wame launch label ingine electronic ya kuonyesha this is genuine seed, because hii limekuwa shida kubwa kwa miaka mingi, na hao walaghai wanaenda kuchanganya aina yoyote. Kwa hiyo hiyo ni jambo la kwanza, usinunue mbegu ambao haiko na hiyo lebo inaonyesha ati hii ni genuine seed. Na tena jambo la pili, kuna
Umesema hiyo nembo ni ya KEPHIS.
ni ya KEPHIS na KEPHIS
Na mtu atajuaje? Manake mwingine anaweza akaweka tu hiyo nembo ikawa pale.
it's a security label. Ni kama ile iko kwa pesa.
Naam.
Si ati kitu unaweza kujitengenezea. Hiyo ni step ya kwanza. Ya pili, ukinunua mbegu kuna wale authorized na wale reliable. Kuna watu wengi ukienda katika kila town unaona kuna wale watu ambao unaweza kuaminiwa na wengine ni wengine ambao wako na shughuli zingine. Kwa hiyo kama tuseme ni kampuni kama Kenya Seed Company, unaona ni huyu ni authorized agent wa Kenya Seed Company. Yaani hiyo mbegu ikiwa na shida, hiyo kampuni inaweza kushughulika na hiyo mambo ikiwa ni mbegu bandia. Na kwa hiyo tukiwauliza wakulima, usinunue mbegu yoyote ile, lazima uangalie iko na lebo kuonyeshana hii ni genuine seed na hii ina certified by KEPHIS.
Naam, na ikiwa hautapata mazao yanayostahili unaweza enda kulalamika kwa wale ambao walikuzia.
Unaweza kulalamika na KEPHIS, nimejua wameangalia hiyo mambo. Ukiona hiyo mbegu ni bandia, basi wanajua mako na characteristics za hiyo mbegu.
Naam.
Ukienda huko KEPHIS wanaweza kupeleka mtu huyo hata kotini.
Naam, asante sana. Tutakuwa tukirejea kuzungumza zaidi mtazamaji, siku ambapo hii leo tunaangazia masuala ya kilimo biashara. Ni vipi wewe utajihusisha katika kilimo na pia ukawe kwamba unapata chakula na pia unapata mapato ya kukuwezesha kujikimu katika masuala mengine ambayo unajihusisha nayo katika shughuli zako za kila siku. Na ni mjadala ambao tumekuwa tukiujadili hapa studioni pamoja na James Njenga ambaye ni mkulima pale mwisho, na karibu nami Profesa Kimani ambaye anajihusisha na masuala ya kilimo. Kabla ya kwenda mapumzikoni tulikuwa tunazungumzia swala hili la mbegu na mkaweza kuelezea masuala ya teknolojia na umuhimu wake katika kuendeleza kilimo ambacho tumekuwa tukijihusisha nacho hapa nchini. Na ni vizuri tu tutakapokuwa tukimalizia tuweze kuwapa ushauri ama kuzungumzia suluhu iko wapi ili tuweze kuhakikisha kwamba wananchi, Profesa, tukiangazia masuala ya kilimo, suluhu iko wapi ili tuweze kuhakikisha kwamba kila mwaka tu hatukui na masuala ya kiangazi, manake tunafaa tu tumejipanga ili kiangazi kisiwe ndio tatizo kila mwaka.
Jambo la kwanza, asante, ni kwamba taifa letu linaweza kutoa chakula ya kutosha. Hiyo si theory, hiyo ni kweli wa mambo.
Na mbona tunaagiza mahindi na vyakula vingine kutoka nje?
Ili ndio sasa ndio nakuja kwa swali la pili.
Naam. Naam.
That is my statement. La pili, kwa nini inaenda vibaya? Kweli tumesikia mambo mengi, lakini ile naona inaithuru zaidi ni kutotumia teknolojia ambazo zinaweza kuinua uzalishaji na utoaji. Naweza kupana kwa mfano. Nilisema hapo awali kwamba ukiangalia ile aina ya mahindi wanakuza Marekani, tunaijua sana, inaitwa single cross. Yaani ni hybrid ambayo inaunganishwa na wazazi wawili. Na hiyo ndio inamaletea average, national average ya tani 10. Sisi hapa tunatumia aina nyingine ambao hata ukifanya nini, uongeze bolea nini, huwezi kupita tani 3. Inaitwa double cross hybrid. Sasa hii ni tunaweza tengeneza hii single cross haraka sana. We have the knowledge. Tunaweza kuitumia and we have not to import. Example ingine, mfano mwingine, tunasema kwa upande wa tuseme maharagwe. Maharagwe ni ya muhimu katika taifa hili.
Pengine kabla ya kuzungumzia maharagwe, umesema kwamba tuna uwezo wa kutengeneza hizi mbegu za hali ya juu.
Tuna uwezo wote.
Na mbona hatufanye hivyo basi?
Sababu jambo hili na ambalo linatuletea shida kubwa, sisi hatuzungumzi na wataalamu wetu Hatuzungumzi, hatujui kile wanachokijua. Ukienda Marekani, kama ni serikali ya huko, wanaamini sana wataalamu wake, hata ikiwa kwa mbinu lolote. Ukienda Ulaya na kila mahali katika taifa ambalo limeendelea. Sasa sisi hatufuati hiyo kanuni. Ukienda Japan, ukienda wapi, wanaamini hao, wanatumia akili za hao watu. Sasa kama hizi za mahindi, sisi tunazijua. Hiyo ndio tuifanya wakati wa kufanya PhD zetu. Na wapi? Marekani. Ndio tumefunza kwa miaka 30.
Lakini hakuna yote ambaye anawafuatilia kuweza kuchukua ile mbinu.
Hapana, hakuna mtu anafuatilia.
Na zile fedha ambazo zinatengwa na serikali katika bajeti kuhusiana na masuala ya kilimo zinatosha katika kuendeleza masuala haya
Kwanza serikali ifanya vizuri, lazima wape pongezi kwa hii inaitwa National Research Fund. Wanaanza kuangalia hii mambo. Wakatoa, wakasema wataweza kutoa pesa mingi ya utafiti, lakini tena shida imeingia.
ya utafiti?
Shida ni gani? Hiyo pesa haifikii wale ambao wanafanya utafiti. Hiyo ni mambo baya, hiyo inatudhuru. Serikali iko na mbinu mzuri, lakini hapo katikati mambo inaharibika kabisa. Kwa mfano, nilikuwa na kama ningeendelea na habari ya maharage.
Hakika hakika.
Sisi kwa miaka 30 sasa tumekuwa tumefanya utafiti wa maharage. Na tumetoa aina mbegu mpya nzuri kabisa, zina mazao mengi, zinahimili ukame, magonjwa, lakini hizi mbegu hazifikii wakulima. Sababu research imeonyesha hivyo, zinazaa vizuri, kama tunasema hizi za dry beans ama climbing beans inaweza kutoa mara tatu kwa ile ekari moja, inatoa mazao mara tatu. Hiyo si ati mambo ya kufikiriwa, ni kitu ambayo inajua. Lakini hii mbegu haijafikia watu wengi, hawajui hata nini kuna climbing beans na inafanya nini. Na tena hii mbegu tumetengeneza inaletea watu mambo ya biashara. Yaani tunatoa ile aina ya mbegu inahitajika kwa soko. Kwa hiyo sio useme ati nimekuza climbing beans zangu na sijui nitapeleka wapi. Vile vile tumetoa kama canning beans za hizi zinatengenezwa na mafaktoria kama True Foods, kama Joro Canning na mengineo. Lakini hii mbegu tena tuko nayo ni nzuri. Hawa wafadhili wameangalia, hawa watu wa mafaktoria wameangalia, lakini hatuna pesa ya kuizalisha na kuisambaza. Vile vile tunaweza kusema hata hii mishiri. Kwa mara ya kwanza katika taifa letu tumetengeneza mbegu ya snap beans ama mishiri. Hiyo ni ya export, lakini niko nayo kweli kwa ofisi, ukienda siku hizi utaipata. Lakini pesa iko wapi ya kuizalisha ifikie wale wakulima katika pande mbalimbali? Hapo ndipo tuko na shida
Hebu ukiwa hapo James, wewe kama mkulima, sijui kama unafahamu kuhusiana na hizi mbegu ambazo anazizungumzia profesa. Ningependa tueleze wanazungumza kama kina nani, maana niliamini kwamba wewe kama mtaalamu unajihusisha moja kwa moja na zile taasisi za serikali. Lakini kwanza tusikie kauli ya James iwapo wanafahamu kama wakulima kuhusiana na hizi mbegu za kisasa.
Wakulima wengi hawaelewi mambo ya mbegu za kisasa. Jambo la kwanza, mbegu hizi za kisasa hazifiki mashinani.
kweli.
Jambo la pili, maprofesa ama wale wamefanya research hatuwapati kule chini kwa mashamba. Kwenye mashina, unajua wakisema wako na mbegu, hebu watuletee waone yule mkulima mdogo vile atafanya. Kama niko na ekari moja, niigawanye sehemu ndogo ndogo, nisipande sababu ni kilimo biashara, nione vile nitafuna. Lakini sababu mimi sipati hizi mbegu, mimi nasikia profesa akiongea, nasikia kama story.
Unaona ni mbegu nzuri lazima yenyewe anavyoeleza.
Ni mbegu mzuri kabisa, lakini ni kama vile sisi wakulima wa ng'ombe kule chini tunasikia kuna hybrid ya ng'ombe, lakini unaenda unapata ng'ombe yako imesarishwa, imefika kiwango ya kutoa kilo 40 ya maziwa, alafu baadaye unaita daktari, sababu wewe unaamini daktari wa ng'ombe, unamuita anakuja kwako, anapea hiyo ng'ombe dume, alafu inazaa dume ingine iko na nundu.
Naam.
Sasa unashindwa, mimi nilipea Friesian ya 12,000 alafu inazaa dume ya nundu, imetoka wapi?
Kuna kuhadaiwa hapo.
Sababu tunahadaiwa. Lakini saa hii ukiangalia hapa zile mbegu ambazo bwana profesa ako nazo hapa ni mbegu zile safi kabisa. Mimi nikibeba hizi mbegu niende nipande kwangu, Nitasaidia mkulima mwingine mdogo tumepakana naye. Lakini shida ni moja, serikali inafanya juhudi yote na hakuna serikali ambayo imefanya bidii kama hii. Hii serikali imefanya bidii hata kwa ukulima wa maziwa. Tulikuwa tu tumeona tutainuka na maziwa, lakini imefika kiwango tukaona vile uchumi imeenda, watu wa biashara yote, hata kilimo, hata wachinjaji wa ng'ombe, biashara imeenda chini. Lakini sasa tukisema habari ya kiangazi, kuna masuala mawili tu ningependa kukupea ambayo imetuweza katika sehemu za Kiambu ama Central. Kuna miti ambayo tumeletewa na ni kilimo biashara, na najua profesa ana hayo maneno. Hii miti inaitwa Brugam. Sasa hii kwetu kukiwa na kiangazi siku mbili kunatoka vumbi mpaka kwa mashamba, sababu watu walikuja wakanunua mashamba wakapanda Brugam, inakausha maji, inaharibu rotuba. Kwa hivyo wewe kama ni mtu neighbor ambaye neighbor yako amepanda Brugam, ujue hautawahi vuna, utafanya nini? Kwa hivyo tu inakausha.
Inakausha ile chemichemi ya maji. Na pengine kwa sababu unaona muda wetu tunaelekea ukingoni na kuna jambo singependa ukose kulizungumzia, James, hili swala la kilimo biashara.
Yeah.
Najua kuna wananchi wengi na pia watazamaji ambao wanatazama wangependa kujihusisha katika kilimo ambacho pia wao wenyewe wanapata manufaa yake, mbali na kupata chakula pia wanapata mapato.
Yeah.
Na ndio mwelekeo ambao profesa pia amesema wengi sasa waache kujihusisha tu na biashara ili kupata chakula, lakini pia walenge kupata faida, ile maarufu wanaita kilimo biashara. Nini ambacho wewe kimekusaidia wewe kuweza kupata faida na biashara yako kuweza kukua katika masuala ya kilimo, mbali na changamoto ambazo umezungumzia?
Mimi kuna jambo moja imenisaidia. Nimekuwa mkulima wa ng'ombe miaka 17, 17 years. Nimenunua shamba kupitia ng'ombe. Kwa hivyo wakati nilienda kufanya research ya ng'ombe kule Naivasha, nilianza na ng'ombe ya matiti tatu. Na kutoka kwa huyo ng'ombe wa matiti tatu nimefuga ng'ombe mpaka ikaingia 17 na nikaweza kununua shamba mahali sasa naishi. Kwa hivyo ningependa kueleza mtazamaji, kilimo biashara, kitu ya kwanza ni kuweka bidii kwa ile kazi unafanya. Jambo la pili ni kuchagua mbegu ya ile kitu yoyote, ikiwa ni ng'ombe, ikiwa ni ukulima wa mahindi ama nini, uchague mbegu na uwe na uhakika hii mbegu imefanyiwa research, ni mbegu mzuri.
Naam, na wajua umezungumzia ng'ombe ambayo sijamuelewa, sijui ng'ombe wa matiti tatu ndio ng'ombe wa aina gani manake
Huyo ng'ombe alikuwa na matiti tatu, alikuwa amepata ugonjwa huu wa maziwa.
au alikuwa na ulemavu fulani.
Yeah.
Ah, nimeelewa sasa. Na naamini mtazamaji pia ameelewa.
Sawa.
Nilidhani ni lugha tu, ni ufasaha wa lugha kumaanisha ng'ombe wa aina fulani.
Hapana, alikuwa na ulemavu fulani. Yeah.
Na kwenye laini yetu ya simu yupo Kefa kutoka Kitale. Kefa, wapo unatupata, tupe mchango wako katika makala yetu ya leo.
Oh, niko Kitale.
Naam Kefa, tupe mchango wako.
Mchango yangu ni kwamba mara nyingi wakulima tunaumia sana. Wale watu wanaitwa ni watu ya agriculture hawajawahi hata kukanyaga shambani. Wako kwa ofisi wanataka sisi tuende kuwatafuta kwa ofisi. Na ukienda kwa ofisi anakuambia kazi nyingi, ama weka gari mafuta ndio nikuje kazi. Unaona sasa?
Naam, asante sana Kefa, tumeweza kukupata kauli zako kuhusiana na swala hilo, na ni jambo ambalo profesa pengine unaweza kulizungumzia, maanake anasema kwamba hawajakuwa wakiona wale maafisa wa serikali ama wataalam. Wakumbuka kwamba wakati ile tume ya kusawazisha mishahara hapa nchini SRC iliposema kwamba itapunguza baadhi ya marupurupu ya wabunge, walisema kwamba wale extension officers ambao ndio wanawazungumzia ama wale maafisa wa nyanjani ambao ni wataalam watakuwa wakiwekewa magari yao mafuta kutembea katika maeneo mbalimbali ili kuweza kuhakikisha kwamba wanazungumza na wakulima. Tatizo liko wapi? Mbona hawapati haya mafunzo kule nyanjani? Na pia James amesema kwamba hawaoni hao wataalamu wakiwatembelea kule.
Hii shida iko na county government, sababu kilimo ni responsibility ya county government, na hii ni ambalo county, watu wa county wanaweza zungumza, na ni kweli waone sababu gani hawa watu wapate, tuseme kama ni petroli na zingine, na kama wako na programs za kuvisit wakulima na kuendesha mbinu zao. Ya pili, ningefaa zaidi kama hawa watu wa county wangewasiliana na watafiti, wawaulize swali, ni nini ingefanya vizuri hapa, ni mbinu gani ambao zingetusaidia hapa kwetu. Na sasa wako na pesa, wanaweza kuzalisha mbegu na kueleza watu wao, na hiyo itakuwa rahisi, sababu watu wote wakishikana, Yaani waweze kuwaeleza watu kwa county, kwa sub county na kila mahali. Hii ndio mambo ingezungumzwa kwa county assembly, tutainuka.
Naam, asante. Tupokee simu nyingine moja kutoka kwa Simon. Simon, wapo unatupata, tupe mchango wako.
Habari ya jioni.
Salama kabisa, tupe mchango wako.
Sasa ndio nataka kusema ya kwamba nimeona katika hali ya kilimo mara mingi unakuta vijana wajihusishi kwa sababu kilimo kinaonekana ni duni, ni utaalamu ambao ni duni sana, na inaonekana kunahitajika vijana waweze kushawishiwa katika mbinu fulani ili waweze kukubaliana na mambo ya kilimo, na ndiposa unaona hawa vijana wakiwa ndio wale wa afisa wa nyanjani hawachukulii kazi yao kwa uzito sana. Sasa inakuwa ni wazee ndio wale watu nguvu zimeisha za mwili ndio wanahusika na mambo ya kilimo, na hilo ni jambo inaonekana linahitajika kuzingatiwa sana. Asanteni.
Naam, asante sana Simon, ameuliza swali na pia amepata kulijibu, manake ametoa jawabu la swali ambalo tulikuwa tunauliza ni kwa nini hawa wataalamu wa nyanjani hawafiki. Yeye kwa mtazamo wake anasema kwamba ni kwa sababu ni vijana. Na tulisema kwamba kauli mbiu ya ulimwengu katika shughuli hii ya mawarsha ambayo iliandaliwa Oktoba ilikuwa ni kuhakikisha kwamba wananchi wanasafiri kutoka mijini kuelekea mashambani ili kuweza kuendeleza kilimo ambacho kinaleta maendeleo. Hiyo ndio kauli mbiu, wangependa hilo lifanyike. Na kwa kuwa tumebaki na dakika chache tu kukamilisha kipindi, nitawapa fursa kila mmoja wenu dakika moja moja aweze kutoa kauli yake ya mwisho ambayo itaambatana na ushauri wake kuhusiana na suluhu ambao tunahitaji kuhakikisha kwamba Kenya tunajitosheleza katika chakula ambacho tunakuwa nacho na pia tunakabiliana na masuala ya uhaba wa maji. Ningependa kuanza na James kisha tumalizie na Profesa.
Ile kitu ningesema, hata tukifanya mbinu zote kutoa watu mjini kuwapeleka kule mashambani, halitafaulu. Na ile itafanya isifaulu ni jambo moja. Ikiwa mimi nitatoka Nairobi niwache kazi ya 5,000 niende kule kijijini niende nilishe ng'ombe, mwisho wa mwezi baada ya kuchoka nipate shilingi 300, sitatoka mjini. Lakini inahitajika wale wataalamu watutembelee, ndio watoe watu mjini, sababu mtu akiingia kwangu mimi namfusa direct na kuambia ukiwa na kuku moja baada ya miezi 7 utakuwa na kuku 30. Kwa hivyo huyo mtu anapata morale, anaona hata huyu sio mzee, anaweza anasomesha watoto. Kwa hivyo ile kitu ningesema watu wakikubali kutoka mjini, hawa ambazo ni county government nao wajitolee, waite wataalamu waje mashinani tuweze kuendelea.
Asante. Asante sana James.
Asante.
Profesa, kauli yako ya mwisho. Na pia unaweza kugusia hilo swala Simon amesema la iwapo vijana ndio wengi katika wale wataalamu.
Kwanza kama hizi mbegu tumetoa za biashara, kwa mfano zinaitwa snap beans, hizo ni za kuuza tu na unaweza kutengeneza pesa, unaweza kujipatia riziki kabisa ukiwa unashirikiana na zile industry ambazo zinahitaji mbegu za canning, utajipatia pesa kabisa. Sasa Kenya inanunua kila siku karibu kilo milioni 1 ili factory zetu ziendelee. Lakini ushauri wangu wa mwisho ni huu. Najua naamini kitu moja, taifa la Kenya lina uwezo na ujuzi wa kujitosheleza kwa utoaji wa chakula. Na ili tufanikiwe hivyo, tunataka watu washauriane na wale wenye utafiti na hizo teknolojia. Ziko Karo, ziko ma university, hao watu wameelimishwa na pesa ya umma, lakini wengi hawana la kufanya. Kwa hiyo ningetaka tuone tunashirikiana na watu kama ni ministry mbalimbali, watu wa county. Hii teknolojia iko hapa ifikie Wakenya, itabadilisha mambo.
Asante sana. Naam, asante sana Profesa. Mtazamaji, tumekuwa tukisema naye Profesa Paul Kimani ambaye ni mhadhiri katika Chuo Kikuu cha Nairobi Bewa la Sayansi na Kilimo, na vile vile ni mtaalamu wa masuala ya kilimo, na vile vile tumekuwa naye James Njenga ambaye ni mkulima kutoka Kiambu, tukizungumzia swala la kilimo na swala la Kenya kujitosheleza katika kuwepo na chakula cha kutosha hapa nchini. Kwa hivyo